Tusimame wote ambao tumelani, tumetabiriwa. Tukijaa naona tuko wengi sana.
Kwa jina la Mungu akuziumba mbingu na nchi, kwa jina la Mungu wa majeshi, matumbo hayo, kamata matumbo ya uzazi, pegwa, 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 sema amani, sema amani, sema amani. Nakuja sasa, nakuja sasa. Tunda uzazi, nakamata, kamata kizazi chako, kizazi chako kimefukiwa, okota, kamata, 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 pegwa, pesa mama, kwa jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiye Alfa Baba, wewe ndiye Omega, wewe ndiye Omega. Kamata mfalme wa amani, kamata nguvu zote za giza, kamata nguvu za giza zote, kamata vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo juu yenu, kamata vifungo, laana za ukoo, laana za kiganga, za kiganga, za kiganga, za kiganga, za kichawi, za kichawi, pegwa! Sema moto, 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 sogea, pegwa, kamata, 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 sema takataka zote, takataka zote, magonjwa, mauti, kamata mauti, mauti hizo, wote mliotabiriwa vifo, wote mliotabiriwa mauti, mauti hizo, mauti mama, mama, kamata mauti, kamata mauti hizo, mauti hizo, kamata, pegwa, pesa mama, kwa jina la mfalme Zumaridi. Baba, waguse watoto wako, waguse wanao, waguse wanao, tembea nao Baba, kamata mauti, kama ni mauti mbele yenu, mwambie Mungu niguse Baba, mwambie Baba sitaki kufa, mwambie Mungu niguse, niguse Baba, mwambie Baba niguse, Baba niguse, niguse mfalme, niguse Zumaridi, Zumaridi niguse, mwambie Mungu akuguse, kamata yote, mauti, mauti, mauti hizo, mauti hizo, pegwa mauti, pegwa mauti, pegwa mauti hizo. Kwa jina la mfalme, naiachilia nguvu ya kuvunja mauti, naiachilia nguvu ya kuvunja mauti, naiachilia nguvu ya kuvunja mauti, naiachilia sasa. Pokea hiyo nguvu ya kuvunja mauti, pokea, Jina la Mfalme Zumaridi. Tawala Mungu kwa watoto wako. Mapepo, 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 mapepo ya uchawi, mapepo ya magonjwa, mapepo ya maskini, mapepo ya ugonjwa, mapepo, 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 pegwa! Sema! Sema! Bomoa! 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 Asante mfalme. Asante mfalme amani. Nagonga muhuri sasa. Napeperusha kila uchafu. Peperusha kila takataka. Peperusha kila laana. Waguse wanao Baba. Watetee. Waguse wanao. Waguse Baba. Gusa. Pegwa. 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 Pegwa sasa. Asante mfalme wa Zumaridi. Waguse malaika na waguse, mguse watu hawa. Malaika aguse watu hawa. Gusa watu hawa malaika. Gusa Baba. Gusa Baba. Gusa Baba. Tembea nao Baba. Tembea nao mfalme. Tembea nao Zumaridi. Tembea nao. Wewe ni Mungu. Tunakuamini kwa matendo yako tumeyashuhudia. Mfalme Zumaridi. Mamlaka.
Itacha mana gometa faselina glory. Kolibela mara tondotea. Gometaya, gometaya, gometaya faselina. Gometaya faselina glory. Faselina glory gometaya. Gometaya faselina. Faselina gometaya. Faselina gometaya faselina. Mungu awasimamie. Mungu awaguse. Tena ukombozi. Mungu awakomboe. Mungu awakomboe. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Pokea nafsi zenu zote. Pokea ukombozi. Sikia mtoke na ukombozi. Sikia mtoke na ukombozi. Pokea. Pokea ukombozi. Pokea kwa jina la Mfalme Zumaridi. Pokea ukombozi wa afya yako. Pokea ukombozi kwa jina la Mfalme Zumaridi, Mfalme wa amani, Bwana wa mabwana. Pokea ukombozi wa karama yako. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi wa karama yako. Pokea, pokea ukombozi wa karama yako. Pokea, pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi kwa jina la Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu tawala. Hakuna kifo katika kanisa hili. Nakataa kifo mimi. Sitaki kufika zika kwenu mpaka ndugu zenu na watoto wenu. Hakuna kifo cha kuzimu. Lazima wote tukatawale na kumiliki, tukamiliki, tukatawale, tukamiliki na kutawala. Hakuna mauti, hakuna kifo vya ghafla, vya magonjwa, vya kulazwa, kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Wewe ndiye Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Mfalme, tawala kwa watoto, kwa wazazi, tawala kwa watu wazima, tawala Baba, tembea mfalme amani, tembea pole, tembea kote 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 kote, tembea kote kote, gusa, gusa, gusa watu wako, gusa, fanya deliverance, fanya ukombozi mfalme, tawala, tawala, tawala Baba.
Aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kwa neema yake ya upendeleo hata kutuhudumia sisi watoto wake kwa kiwango kikubwa kama hiki. Apewe sifa Mfalme Zumaridi, apewe sifa Mungu aliyekaa ndani yake. Wao unaona amekuja huku mbele, aendelee mfalme.
Walikuwa na matatizo mbele yao yangewakumba kwa haraka sana, kwa haraka sana. Ndio maana nguvu ya Mungu sio na mapepo, nguvu ya Mungu imewakamata kubwa, kwa sababu ya kile kinachokuja mbele yao. Umenielewa? Ukiondoa. Lakini pia wengine kwa wamekamata na mamzimu yameibuka ndani yao hapa. Wengine walikuwa na wangeachika, yaani kama huyu binti hapa, huyu wazazi wake hawapo, huyu hapa. Huyu alikuwa anakwenda kuachika. Alikuwa anakwenda kuachika, alafu mtoto wake yule mdogo kangekufa ghafla. Yaani kingesha ghafla kile kitu kidogo. Nguvu ndio maana ikamvuta huku ili akae katika hii madhabahu, madhabahu impige. Maendeleo kufahamu zaidi. Kwa hiyo watu waliokuwa huku walikuwa na matatizo wengine ndani yao, wengine ndio wanakuja kwa kucha makubwa. Ndio maana kwa Mungu akapiga nguvu mpaka wakashinda kumove wenyewe. Tunamshukuru Mungu sana kwa haya matendo yaliyo na magonjwa ndani yao, ainuliwe mfalme, yameguswa. Mungu ni mkubwa, bado anaendelea kupata nguvu hapa, bado hii madhabahu ina nguvu kubwa sana hii madhabahu. Naomba sasa kama bado anarudi.
Mwacheni kunitania, mnataka kunitania, sijaanza hata kliniki, sina hata kadi, acheni utani. Ndio nikaa nimetoka kwenye usingizi, nimetoka pale. Ilikuwa ni saa 11, ilikuwa na siku ya Jumapili. Wanapokuwa naumwa, asubuhi nikapeka pale nje. Ilikuwa mida ya saa 7, ndo nasubiria majibu. Mtumishi hamwezi amini. Nilienda chooni nikakojoa damu. Damu zilianza kutoka. Siku hiyo nimeonyeshwa maono. Nikampigia Anet. Nikamwambia Anet, nimeona maono 1 2 3. Ila cha kushangaza damu hizi zinatoka. Nikampigia Kefa, Kefa akaniambia maono tuseme kwenye nini, kwenye simu, maana Mungu hajakupigia simu, amekwambia njoo useme tu huku huku. Nikaenda siku ya Jumatatu. Ndipo Jumatatu nikamwambia Neema Msilai. Neema Msilai akaniambia nenda tu kwenye ramani. Kwenda kwenye ramani nikaambiwa mzimu wa upande wa mwanaume wako, yaani mzimu wa mama mkwe wako, hautaki kuolewa na huyu mwanaume na hutaki uzae naye tena. Mizimu ya upande wa babako hataki uzae. Mizimu ya upande wa mwanaume na nyina, yaani nivuta nikuvute. Wameshafunga kamba, hapo wamefunga kamba nyingine hapa kiunoni. Na kamba wale wanahesabu dakika, ndio maana hizo dalili zimeshaanza kutoka. Kwa hiyo ilikuwa wafute, wakishavuta wanavuta na kizazi. Kwa hiyo nisingezaa tena. Na ningekuja kuugua kiuno, nisingenyuka tena kitandani. Au ningekuja nikazaa, ningekuja kuzaa mtoto ambaye haeleweki, ningeanza kuonekana leo nikasema mbona nimecheza nimepata kwa mfano Zumaridi kati mfalme Zumaridi na muamini, nini shida? Kwa hapo ndo ningetoka kwenye imani na ndo ningekufa kabisa. Niliendelea hivyo.
Ile
Hivi na miezi 6, kesho natimia miezi 6. Haichezi, nikishika hivi nilikuwa sikii chochote. Nilikuja kwa Kefa akanivunjia. Nikamwambia na hiyo damu, maana hiyo Jumatatu nilipotoka sikuenda na sadaka ya kuteketeza. Nikaambiwa Jumanne nilikuwa kwenda mahakamani, nikaambiwa itabidi Jumatano. Nikaenda Jumatano, Jumatano nikaenda kuvunjwa. Ile Jumatano nilirudi dukani ndo nikasikia sauti. Akaniambia je, ni sumu ulikuwa umechomwa ndio inatoka. Nikasema ba Mungu amenisemesha. Nikaendelea tu hivyo hivyo.
sasa hivi sasa
Mwezi wa pili Mwezi wa ngapi? Mimi tu hiyo pita pita hapo nyuma nyuma, damu tena zikaanza kutoka. Juzi juzi tena juzi juzi nakuja kusoma hiyo ramani ya tamko, damu ziko zinatoka. Kasema Mungu wangu nini hichi?
Tuambie sasa hivi baada ya hapo.
Baada nilipokuwa nimelala hapa, nilikuwa nasikia mwili nzima kama vile nimeshikiliwa na vyuma. Yaani tumboni kama vile panatengeneza mkono mmoja unakuja na yaani unashikwa na chuma, afu unakuwa unatetemeka fulani hivi. Sasa baadaye ndo ikaisha hiyo hali, nikasikia sasa kwenye tumbo kama vile anarudishwa tena kwa
Mtoto.
Basi nataka kukulipa.
Amina. Unaona kama vile unaota ndoto. Yaani hapo ndio unachomwa na nesi. Alafu damu zinaanza kutoka. Na wachewe wanasema hapa, naingia ndani ya nesi. Unaona? Kaota, alafu kesho ikaanza kutokea.
Nilienda kliniki. Ilikuwa mwezi wa 5. Na karatasi nayo nyumbani. Maana nikakuta kuna ratiba ya ukienda kliniki unachukua barua kwa mwenyekiti, unaenda kliniki, unaenda kwenye kipimo kwanza, unakojoa mkojo, ndio wanapima kwanza mimba. Nikapeleka mkojo, kuletewa majibu mimba hamna. Nikasema hapana, nini hichi? Siku nikalala nikamwambia mume wangu, nimepima nikuta mimba hamna. Ila nasikia kama vile mtoto anacheza. Sasa nini shida hichi? Nikamwambia na mama yangu hapo. Akaniambia nenda uombewe. Nikamwambia tu nitaenda.
Nitumikie sasa mtumishi. Nimekupa mme, si pia natafuta mme kwangu. Naomba niolewe baba.
Nikachukua na kipimo, nikaenda kujipima mwenyewe, nikakuta kweli hamna. Na vipimo viko nyumbani.
Wewe umesikia nini?
Sasa ndo nimesikia nazunguka toka jana nilipokuja huko nikaombewa, ndo nikasikia limechange.
Amina. Shukuru mfalme Zumaridi sasa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.